Zinaingia ndani ya mioyo au zinaingia katika mwili? Ndani ya mwili. Haya, hiyo mioyo yao atakayoongea nayo nani? Ni nani ambaye ataenda katika rehabilitation center aweze kuambia wale ambao wako ndani ya rehab ya kwamba nyinyi rudini kwa Mola wenu, rudini kwa Allah, kweli mmekosea, lakini rudini kwa Allah, Allah anaweza akawabadilisha. Kwani Allah amesemaje? Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Allah ataweza kumaintain na kuwarekebishia mambo yenu. Allah hashindwi kumpiga msasa mtu ambaye amekuwa addicted na drugs. Allah hashindwi kumsafisha mtu abaki akiwa normal, abaki akiwa clean, awe msafi. Allah hashindwi hilo, Allah analiweza. Lakini tusipofika huko, nani ambaye ataweza kumwambia maneno haya? Tunaenda katika orphanage center, tunaenda katika vituo vya mayatima. Sisi kazi yetu ni kuweka record, si lazima tuende na sadaka. Tunaweka record, tukishaweka record tunawaambia Waislamu kuna sehemu tumefika ni kituo cha mayatima, maybe wanapata haki zao au hawapati. Tukija tunawaambia ndio kuna baadhi ya vituo vya mayatima hivi sasa hivi vimefungwa. Kwani alianzisha vituo alikuwa anakusudia kusaidia watu? Hao mayatima wako wapi? Tunahitaji tufike huko, na sisi Jumuiya Dawa Islamia tumejitolea kwa ajili ya jambo kama hili. Ndugu zangu katika imani, tunaingia katika schools kuanzia kindergarten, primary, secondary, colleges, universities. Tunataka kuingia huko na Waislamu waweze kufahamu dini yao. Last year tulienda katika Egerton University ambayo inapatikana Nakuru, sehemu za Njoro. Tumefika huko na tukafanya dawa as Jumuiya Dawa Islamia Judai, na uhakika tunao ya kwamba tukishirikiana na nyinyi, wacha mambo ya Nakuru University, tunaweza tukajisikia tuko ndani ya Punjabi University ambayo inapatikana India, Pakistani huko. Punjabi University tumeenda kuzungumza pamoja na Waislamu. Mara mnaona klipu inatumwa ya Abu Luqman Sharif Nasib akiwa anazungumza na Wahindi, au mnaniona niko Oxford University niko nazungumza pamoja na wazungu na baadhi ya watoto wa marais wakiwa wananiona hapo, na waeleza umuhimu wa kuconfirm, kuinform, kureform na kutransform. Maneno ambayo nimezungumza ni mengi, siwezi nikasema kwa haya machache, nitakuwa nimewadanganya. Hakuna kwa haya machache, nimezungumza mengi. Kwa hiyo naomba haya ambayo nimeyasema myazingatie na mshirikiane pamoja na sisi popote ambapo mtatuona. Tumejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In nuridu illa al-islaha mastata'na wama tawfiq illa billah. Tawfiq inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alayhi tawakkalna wa alayhi